Mfanyia Nina akija walai nitamwambia, haija kushawiki toka Nina aondoke kwenda kijijini kwenda kumsabahi babu. Baba ushalizua mpaka sitwaona tabu, mimi nashindwa kipi kilokushinda mpaka ukaamua bintio kumnajisi lawiti, kumshika sehemu nyeti. Angalia sasa ujauzito umempatia, mjukuu akizaliwa we akuiteje? Akuite baba ama akuite babu?
Umefanya nini? Umefanya ukatili. Binti yako damu yako baba. Umefanya nini? Binti yako damu yako baba. Umefanya ukatili.
Ni baba, kauli ya mtu mzima, najua mnaumia wanangu, mwatatizika kulala na binti yangu ambaye ni dada yenu. Hiyo ni kidunia, msinone migunia, ni mazoea vile nilivyozoea machangu doa, hiyo sikuzoea kulala peke yangu, sio majiwa, hiyo ni ndoto. Ningeleta mwingine ingekuwa moto, kusubiri wiki mbili ingekuwa kifo. Nilitaka kula changu kilicho ni haki kwangu, kwani sikukosea, hiyo ni damu yangu, japo ni matapika, lakini kumbe matamu. Dada yenu ni mzuri, ngoja niwaeleze sawa na mama yenu ndani mpaka nje. Ingewezekana naomba mnioze mpaka akiondoka fanya anatawala bana.
Umefanya nini? Umefanya ukatili. Binti yako damu yako baba. Umefanya nini? Binti yako damu yako baba. Umefanya ukatili.
Dada tulia, futa machozi cha kulia, najua na kuuma ukikumbuka ulipofanyiwa. Alikuvizia na mate kakumezea, akakutishia na macho kakutolea, panga la kupata shingoni kakuwekea, vitisho alivyokupa kwa nabudi kumpatia. Binti yako damu yako katili kumfanyia, kushinda